Mgombea ubunge wa jimbo la Mbinga Vijijini Benaya Kapinga amesema ikiwa atachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hilo ataishi kijijini kwake Litoho ili aweze kujionea kero za wananchi na kuziwasilisha bungeni ili ziweze kufanyiwa kazi.
Hii nataka niwahakikishie kabisa, eti kiongozi kupotelea huko Dar es Salaam, mimi nishakaa Dar es Salaam sana, sina haja tena ya Dar es Salaam. Nataka Dar es Salaam yangu iwe jimbo hili la Mbinga vijijini. Sawa sawa ndugu zangu? Mimi nataka Dar es Salaam yangu iwe hapa, iwe Matili, iwe Litoho, iwe Litembo, kwa sababu nako tunaweza kubadilisha kukawa nini? Dar es Salaam. Mnanielewa? Lakini kwa hiyo masuala ya kusema hamtaniona, mimi mtanichoka hapa Matili, kwa sababu najua ni nyumbani. Hiyo ni ahadi yangu ya kwanza. Mnishirikishe mambo yote, usiku na mchana, mkinihitaji niiteni, nitaitikia wito wenu. Sawa sawa ndugu zangu? Sasa kulia tena hamna. Mbunge toka alitoka huko, amepotea huko. Mimi niko hapa hapa, hapa na hapa ni jirani tu. Na niwahakikishie barabara hii wala sio muda mrefu, kuanzia tarehe 29 tutaanza kuitengeneza hii hapa hii mpaka kufika Litoho, ili mfike kwa urahisi.
Aidha, Benaya amesema ilani ya Chama cha Mapinduzi imebeba majibu ya kero za wananchi, hivyo amewataka wananchi kuchagua madiwani, wabunge na rais wa Chama cha Mapinduzi ili wawaletee maendeleo.
Kitabu hiki ni kikubwa, lakini mimi nimekisoma chote. Kina mambo mazuri mengi ya kuja kutekelezwa hapa Kipapa na jimbo letu la Mbinga vijijini, lakini na wilaya yetu ya Mbinga. Humu kuna hospitali, humu kuna zahanati, humu kuna maji ya kunywa, ndio haya yanaendelea kutekelezwa hapo. Kwa hiyo kama walivyosema wenzangu, hakuna sababu hata moja ya kupoteza kura zetu. Na najua nyinyi mna msimamo, si ndio ndugu zangu? Ninajua nyinyi mna msimamo. Juzi nilikuwa Unyoni pale, tumetengeneza msimamo kwamba sisi wana Mbinga vijijini, sisi wana Unyoni, hatuna maneno mengine, sisi ni CCM.
Upande wake mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbinga Beda Hyera amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuacha migawanyiko isiyo na sababu na badala yake wasimamie ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
Wagombea hata wakawa 200, likirudi jina moja ni lazima wote turudi tuunge mkono lile jina lipate kushinda. Nimshukuru sana mwenyekiti wa CCM wa kata Langiro kwa kukubali kuridhika uteuzi wa halmashauri kuu ya mkoa, na aliyeteuliwa kwa sababu ni diwani atakayekuwa ndani ya kata hii kikatiba ni mjumbe wa 4 wa kamati ya siasa. Ninaomba mara baada ya kuapishwa nafasi ya diwani itendee haki sana kamati ya siasa ya kata hii. CCM oyee! Nasema hivi kwa sababu madiwani walio wengi wakishaapishwa wanaona viongozi wa chama si kitu. Sasa si awamu hii ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Chama cha Mapinduzi kimeshika dola, na Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kiangalie dola namna gani inafanya, lakini Chama cha Mapinduzi hakina hela. Miundombinu yote inatakiwa itoke kwenye serikali ya Chama cha Mapinduzi kuifanya Chama cha Mapinduzi kiweze kusimama.
Katika ziara hiyo ya kampeni, mgombea ubunge wa jimbo la Mbinga Vijijini Benaya Kapinga amepita katika vijiji vya Kilindi, Matili, Mpapa, Mkoa, Mikalanga, Mapela na Kambarage ambako ameahidi kutatua kero za maji, umeme, barabara na afya ambazo zinawakabili wakazi wa maeneo haya. Hii ni Ruvuma TV Online na mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe, kikubwa acha mawazo yako kwenye comment.